Watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wanazungumzia iPhone kutoa update ya iOS 16, lakini wengi wamesha update, ila najua wengi hawajui wamepata nini baada ya kuupdate. So do you want to know nini kinapatikana humo? Tulikuwa tunalia asilimia ya betri tulikuwa tuwezi kuiona mpaka tutikise tikise screen. Sasa hivi tunaiona. What else is there? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Hapo wamekuwa wanatoa updates, yani bumper to bumper, kwa sababu watu wanatumia sana simu zao na watu wengi wanaotumia simu hizi wapo smart. Kwa hiyo huwa wanatoa feedback na Apple huwa wanazifanyia kazi hizo feedback. Na Apple wameweza kutoa iOS 16 ambayo watu wengi sasa hivi wamekuwa wana update na imekuwa ina support baadhi ya simu. Kwa hiyo sasa hizi ni baadhi ya features ambazo sasa hivi ni kali, zinawasaidia watu wengi na zinapendwa sana na watu wanaotumia simu hii. Kitu cha kwanza ni lock screen. Yaani endapo utaloki simu yako, basi ile screen inayoonekana pale una uwezo wa kuicustomize ama kuiweka vile ambavyo wewe unataka iwe. Unaweza kubadilisha nini? Unaweza kubadilisha rangi ya font. Kwa mfano ile saa pale inaonekana, unaweza kuweka maandishi yawe makubwa ama madogo, zile namba ziwe kubwa ama ndogo, na tarehe, mwezi, mwaka unaonekana pale, unaweza kubadilisha mpaka rangi. Lakini pia una uwezo wa kubadilisha size ya yale maandishi, lakini pia una uwezo wa kubadilisha kuweka black and white ama kuweka rangi fulani nyekundu bila kwenda kwenye settings, unafanyia hapo hapo. Lakini watu wengi sana walikuwa wanakerwa na notification. Yeye unakuta iPhone yako imejaa notification kibao na kuyaclear kila muda uwezi. Sasa hivi kwenye update yao wameweka notification zote zikiingia zinajificha, na ukitaka uzione una swipe kwenda juu. Kwa ukiswipe kwenda juu unaziona notification zote, na kama ukiwa hauzitaki basi una swipe kwenda chini zinapotea moja kwa moja. Sasa wengi wamekuwa wanatumia simu ambazo keyboard zake wanapobonya sometimes ina vibrate ama inatoa visauti fulani. Kwa hiyo update yao ni kwamba sasa hivi unaweza kwenda kwenye settings na ukaruhusu ukibonya keyboard iweze kureact, either ivibrate ama itoe sauti, kitu ambacho kwenye simu hii ilikuwa ni changamoto. Sasa kuna wanangu ambao wana edit picha, tunaotumia iPhone ilikuwa inakera sana. Unakuta kuna picha fulani hivi umeiedit na umepata settings kali, lakini huwezi kusave zile settings. Kwa hiyo ukienda tena una edit picha nyingine unaanza kufanya kitu kile kile, ilikuwa inakera. And this time kwenye iOS 16 ukiedit picha yako moja, una uwezo wa kwenda pale kwenye vinukta vitatu upande wa juu kulia, kaangalia kwenye options, ukakopi settings ulizo edit picha moja. Kwa hiyo kwa wale ambao huwa tunawapiga wenzetu picha, basi unapoteza muda mwingi sana kuedit picha moja. Ukipata picha kali, picha zingine kama ulipiga kwa settings hizo hizo na mazingira hayo hayo, unakopi, unaenda kupaste ama kubandika kwenye picha zingine zote, na unakuwa umeshaziedit zote kwa wakati mmoja. Na watu wengi sana huwa wanagega kutoa background, yani ukipiga picha kwenye mazingira fulani unataka ujitoe wewe. Hii iOS 16 una uwezo wa kwenda kwenye gallery alafu ukashikilia picha. Ukiishikilia ina mfumo ambao ni smart, unaweza kusense kwamba hii ni background na hiki ni kitu ulichokifocus, na kitu ulichokifocus labda kama sura yako, unaweza wa kuikopi na ukaenda kuipaste kwenye background nyingine. Kwa hiyo kuna wale watu ambao watu tunaonaga wamepiga picha Tanzania afu wanaenda kujiweka kwenye barafu ama wanaenda kujiweka kwenye gari kali. Sasa ukiwa na iOS 16 unaenda kutokea hapo. So wewe kama mwanakaa kijanja, kwanza tuambie, hivi uli update ya iOS 16 ukiwa unajua haya mambo ama ulienda na mkumbo? Na hata kama ulienda na mkumbo, you are in a good position kwa sababu umeelewa haya mambo kupitia kwenye Kaa Kijanja. Ulikuwa na nani? Gibson. Nani? Kawago. Kutoka wapi? City of Waga.
Sema jamaa ana madini mengi sana.
Sana.
Jamaa anajua vitu vingi sana. And of course ili uweze kujua vitu kama hivi lazima pia unafanya research, unajua eh.
Na huo unavipenda hivyo vitu.
Lakini pia ukiwa unafanya research huwezi kufanya research bila kuwa na internet ambayo inakusababisha uweze kufanya vitu vyote hivyo, si unanielewa?
Yep.
Kwa sababu teknolojia bana iko kwenye mtandao, inahitaji internet pia. So Gibson I'm sure kabisa anatumia 5G kutoka Vodacom na ndio maana anaweza kuwa na maunyama kama haya.
Yenye kasi. Vodacom.
Na kiukweli kabisa katika hii iOS 16 kwa upande wangu mimi ni moja kati ya wahanga ambao wanapenda sana picha. Si unanielewa? So nilichokinasa hapa ni hapo tu kwenye ile editing ilikuwa Kinoma pale ambapo unakuwa si unanielewa?
Tunaelewa hilo. Picha hii zimetofautiana rangi na hii ya hapo nyingi hapa
Yaani umeedit picha moja, unatamani ile editing ambayo umeitumia kwenye picha ya kwanza iende kwenye picha ya pili.
iende kwenye picha nyingine, zisipishane
Lakini sasa unaanza kufuatilia sasa uangalie pale setting pale kwenye sijui contrast,
na haziwezi kuwa sawa, lazima kuna moja itakuwa ina mwanga zaidi ya.
sijui unanielewa?